Iligonga vichwa vya habari kwa matukio ya kutisha. Msitu wa Shakahola na maeneo yaliyo karibu ni sehemu ambayo jamii ya Wamijikenda wanaithamini sana. Hii ni kutokana na kuwa ndio eneo ambalo shujaa wa Mijikenda Mekatilili Wa Menza alimzaba kofi mzungu aliyejulikana kama Arthur Champion walipokuwa wakipigana katika vita dhidi ya mkoloni. Ni hapo ambapo kila mwaka jamii ya Wamijikenda hujumuika kwa maadhimisho katika sehemu hiyo, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Kwa zaidi ya miezi miwili sasa, msitu wa Shakahola na maeneo yaliyoko karibu yamegeuka uwanja wa mauti, lakini licha ya hilo, hapa ndiko sehemu jamii ya Wamijikenda wanapopathamini sana. Hii ni kutokana na kuwa ni maeneo haya ambapo shujaa Mekatilili Wa Menza alimchapa kofi mbeberu Arthur Champion wakati wa vita dhidi yao. Tukio hilo linadaiwa kufanyika mnamo Agosti 13 mwaka 1913. Wakati huo eneo hili lilikuwa linafahamika kama Chakama kwa Wawanje. Kwa ujasiri wake Mekatilili Wa Menza kupigana na kushinda mkoloni, sehemu hii tangu jadi imesalia yenye sifa tukuka kwa jamii ya Wamijikenda, na licha ya mkasa kuripotiwa, bado sehemu hii wanasema itadumu milele na kuthaminiwa na vizazi vijavyo.
Hakukuwa kukiitwa Shakahola, huku kulikuwa kunaitwa Chakama kwa Hawewanje. Haya maeneo yote ni Chakama kwa Hawewanje. Lakini ilipofika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 1913, ambapo mwanamke mmoja kwa jina Mekatilili Wa Menza aliinua mkono wake akamchapa kofi mzungu mkoloni akiitwa Arthur Champion, kupigana vita vya ukoloni.
Kazungu ambaye ni mzee wa kaya anasema kamwe hatokubali historia nzuri ya hata kubadilishwa kwa jina Chakama kwa Hawanje hadi Shakahola ni ishara tosha kuwa eneo hili huwezi kulitenganisha na safari ya kujitawala nchini. Ndiposa kila mwaka viongozi, wazee wa kaya na jamii zote za Mijikenda hukusanyika hapa kuadhimisha siku ya Mekatilili Wa Menza mnamo Agosti 13.
Ulitoka mabadiliko huku, tukasema shaka la ukoloni limeisha, ndo shaka lizahola. Kunaitwa Shakahola, yani tatizo limepoa, ndio pakaitwa Shakahola kwa sababu mashaka ya Wagiriama ya ukoloni yameisha.
Kuhusu mauaji yaliyotendeka hapa, wanasema ni sharti kwa serikali kuwaruhusu kufanya tambiko maalum kabla ya kubadili kiasi cha sehemu ya eneo hili kuwa ukumbusho ya waliofariki.
Kama watu hawatafunga jicho ama watu sikio lao la kusikia matatizo halijakufa, tungeomba sisi kama wazee, nazungumza kwa niaba ya wazee, ingawaje hatujaketi pamoja, lakini ni wazee kuanzia Mdigo, Mduruma, Murahai, Mkambe, Mchonyi, Mjipana, sote tuje, labda wazee wakutane, tufanye tambiko kurekebisha maovu ya.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.